Bana, mambo vipi? Mambo ni aje, ni aje, ni aje wazee wangu, kijana wenu Charles to the mic aka SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka BMonlineTV. Karibuni sana washua, leo kwenye session ya JUAZAIDI na kuletea mtu fulani hivi very very amazing, anajulikana kama Sean Cornell Carter ama Jay-Z. Okay, jina kamili la Jay-Z ni Sean Cornell Carter. Alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1969 mpaka right now Jay-Z ana umri usiopungua miaka 50. Ni mfanyabiashara kutoka nchini Marekani, pia ni mwanamuziki wa hip hop. Watu wengi wanamjua kama Jay-Z ama Jigga. Jay-Z ni mmoja kati ya ofisa wa ngazi za juu kabisa wa Def Jam Record na Roc-A-Fella Records. Pia ni mmoja kati ya wamiliki wa the club ya 4040 Club na New Jersey Nets. Jay-Z ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop waliouza nakala nyingi zaidi ya milioni 2. Jay-Z amewahi kujihusisha na mabifu kadhaa na wasanii wenzake, lakini bifu lililokuwa zaidi ni lile ambalo alijihusisha na msanii wa rap mtu mzima Nas. Bifu hilo lilikuja kumalizika ama kusuluhishwa mwaka 2005. Jay-Z alitoa albamu yake ya kwanza inayoitwa Debut, ilipewa sifa na Rolling Stone kama album ya hashtag 248 ikiwa moja ya album 500 za karne. Albamu yake ya The Blueprint ilimpa sifa zaidi Jay-Z. Albamu hiyo iliandikwa kwa siku mbili pekee. Jay-Z ana album zingine kama In My Lifetime Volume 1 ambayo ilitoka mwaka 1997, alafu pia na Volume 2 ya Hard Knock Life ile ambayo ilitoka mwaka 1998, alafu pia na album nyingine inaitwa The Black Album ambayo ilitoka mwaka 2003. Huo huo mwaka 2003 Jay-Z alitangaza kustaafu muziki, alafu mwaka 2006 alitangaza tena kurejea katika game ya muziki na kuachia album ya Kingdom Come ambayo iliuza kopi 680,000 kwa muda wa wiki moja pekee, ikiwa ni moja kati ya album ya Jay-Z iliyouza zaidi. Jay-Z ana utajiri unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 1. Mtu mzima Jay-Z anaishi sehemu moja hivi nchini Marekani inaitwa Los Angeles Calif. Ebana, mtu mzima Jay-Z anamiliki gari za gharama zaidi, au sio? Ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana mikoko ya maana sana. Jay-Z anamiliki gari aina ya Tesla Model S, ana GMC Yukon SLT, ana Maybach 62S, ana Bentley Continental GT, ana Porsche 911 Carrera, ana Cabriolet Maybach Excelot, ana Rolls Royce Silver Cloud, Rolls Royce Phantom. Ebana, hizo ni moja kati ya gari ambazo mtu mzima Jay-Z anamiliki. Ni gari za maana maana sana. Kwa hiyo ukitaka kumiliki moja ya kati ya gari hizo bana, lazima uwe na pesa ya maana sana. Nyumba anayoishi Jay-Z inakadiriwa kuwa na ukubwa usiopungua square mita za mraba 900. Kwenye session ambayo inakuja nitakuletea nyumba hii hapa, tutakuja kuiangalia kwa undani zaidi. Tutaangalia vitu vilivyomo humo ndani na gharama zake na nini and stuff like that. Till the next time bana, ulikuwa na mimi SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka BMonlineTV. Ukiniita Charles pia utakuwa hujakosea bana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video na matukio mbalimbali. Endelea kuwa na BMonlineTV.